Watu wengi sana wanaamini kwamba ukiona status au kwenye mitandao ya kijamii mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, mtu ameanza kuwa mshauri wa mambo ya mahusiano, basi ujue mambo yake yatakuwa yamemuendea kombo. Naanza kuamini kwa mbali mara baada ya kuona Sarah yeye pia ameanza kuwa mshauri wa mambo ya mahusiano. Sarah huyu ni alikuwa mke wa Harmonize, yeye pia ameanza kushauri mambo mawili matatu kuhusiana na mahusiano ya watu wengine, na hii ni ushauri mzuri aliyoutoa yeye Sarah kwenye ukurasa wake wa Instagram, na anashauri kuna baadhi ya mambo ambayo ukiyaona yamezidi kwenye mahusiano yako unabidi usepe kwa sababu tu haujaenda pale kuteseka. Sijui unanielewa? Karibu bana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ni cheki Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia nguvu kubwa na ya kutosha naitoa kwao Tecno Mobiles Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technology na Victor Electronics ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya umeme vya majumbani pamoja na maofisini. Kama unataka air condition, kama unataka water dispenser, basi waone Victor Electronics. Kila kitu kwako kitakuwa kimekaa poa sawa kabisa. Sasa bana, Sarah huyu mrembo ambaye alikuwa mke wa msanii Harmonize ameanza kutoa ushauri wa mahusiano mtandaoni. Huenda ni kwa sababu tu amepitia kipindi ambacho ni kigumu kwake, hivyo tu yeye ameona aanze kuokoa maisha ya wengine kwenye mahusiano. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sarah ameandika ushauri wake ambao yeye ameuita somo la maisha. Ushauri wa Bi Sarah wenyewe unasomeka hivi: wakati kuna kilio zaidi ya tabasamu, ondoka. Wakati kuna mapigano mengi kuliko utani, ondoka. Wakati unaumia zaidi ya unavyohisi vizuri, ondoka. Hawana haki ya kukuangamiza kwa sababu tu unawapenda, lakini pia kuwapenda haimaanishi lazima ubaki. Akaandika somo la maisha. Je, unakubaliana na ushauri wa mrembo Sarah au wewe kwako mapenzi ni uvumilivu kama wengi tunavyoshauriwa au wengi tulivyozoea? By the way, Sarah amepitia kipindi ambacho nimejaribu kuvaa viatu vyake, nimeshindwa kuvivaa. Labda wewe unaweza ukavivaa viatu vyake ukawezana navyo, ila kwangu sijawezana kabisa. Sarah alikuwa ni mke wa Harmonize, na Harmonize kama tunavyofahamu situation yao ambavyo ilikuwa ni kwamba Harmonize alikuwa na mtoto wa nje ya ndoa ambaye ni Konde Girl Zuu, namzungumzia Zuu Konde ambaye ni mtoto wa Harmonize na Chantel. Ishu nzima ilivyokuwa ilikuwa ni Disemba 3 ambapo Harmonize aliamua kumweka wazi binti yake na kusema kwamba amekuwa akimficha kwa muda mrefu. Baadaye amekuja kuumia mwenyewe kwamba kwa nini amfiche binti yake kama sio binti yake. Yani anaishi naye. Kwa Chantel kakubali kwamba yeye ni binti yake yule, na alikubali tangu mtoto hajazaliwa, tangu mimba alikubali kwamba yule ni mtoto wake au ile ni mimba yake, na alikuwa akiilea mpaka mtoto akazaliwa. Mtoto akiumwa anatuma pesa, lakini alikuwa anashindwa kwenda kumuona mtoto pindi anaumwa kwa sababu tu aliyaheshimu mahusiano yake ambayo alikuwa nayo au mwanamke ambaye alikuwa naye ambaye ni Bi Sarah na ni mke wake, alikuwa ni mke wake kipindi hicho. Sasa uvumilivu ulimshinda mzee baba Harmonize, akaamua kuweka wazi kwamba Sarah, naamini utaipokea kibinadamu kwamba huyu ni mtoto wangu, hivyo kama unanipenda mimi basi naamini na huyu binti utamkubali kama ni mtoto wetu wote, kwa sababu wewe si ni mke wangu, mtoto wangu ni wa kwako pia. Kwa hivyo najua utaipokea kibinadamu, unajua zile. Lakini tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, ambayo ni siku moja baada ya Harmonize kuposti hicho kitu, Sarah pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akajielezea sana kwamba alikuwa anampenda sana Harmonize, lakini yeye hakupendwa kama vile ambavyo alikuwa anatoa upendo kwenda kwa Harmonize. Lakini pia yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport Harmonize kwenye kila kitu ambacho anakifanya kwenye maisha yake. Lengo kuu ikiwa ni maisha mazuri yaende upande wa Harmonize, yani Harmonize apate maisha mazuri, lakini alichokuja kukiona ni tofauti na kile alichokuwa anakifikiria. Amekuja kugundua kwamba Harmonize Amini alikuja kugundua kwamba Harmonize ni mtu fake ambaye amezoea kufake, kila kitu kwenye maisha yake ni fake, lakini pia yeye akaona kwa upande wake kwamba hapati heshima ile ambayo anastahili kuipata. Hivyo basi aliamua kusepa, yani kumwacha Harmonize aendelee na maisha yake, na akaongea wazi kabisa kwamba sasa hivi upo huru kumtaka mwanamke yeyote ambaye unamtaka huko barabarani. Na alichokisema yeye, mimi naomba nikushauri kwamba jaribu kuwaheshimu watu ambao wanakusaidia kwenye maisha yako. Hayo ni maneno ya Sarah ambayo alikuwa anayadedicate kwa Harmonize kwamba mimi nimekupa maisha mazuri, lakini hata siku moja hukuwahi kusema asante kwa kile ambacho nimekupatia. Hivyo Sarah akaona hana budi kusepa kwa sababu heshima ambayo alistahili kuipata hakuipata, na yeye alimpenda Harmonize kwa moyo wake wote, lakini Harmonize hakujua jinsi ya kumtunza mwanamke kama Sarah, jinsi ya kumheshimu mke wake. Kwa hivyo Sarah aliona aende tu akapate heshima yake huko mbele. Though mpaka sasa hivi hatujui Sarah yuko na nani, kwa sababu tangu ameachana na Harmonize picha anazopost ni picha ambazo anakula bata tu akiwa peke yake na marafiki zake. Mpaka leo hajatutambulisha shemeji yetu ni nani. Sawa wifi, tushashindwana au umeshindwa kukaa kwa kaka yetu vipi? Shemeji ni nani? Kaka huko aishatuambia kwamba 2021 yeah, hawezi kuwa na mahusiano. Sio hawezi actually, ila ni kwamba rasmi ameanza maisha ya usingo. Yaani ni yeye na binti yake Zuu ndo watakuwa busy sana labda na muziki wake, lakini kwenye maisha ya mahusiano hayupo tena, yupo single labda mpaka pale ambapo atatuonyesha mwanamke wake mwingine. Lakini unakumbuka kwamba kuna binti amechora tattoo ya Harmonize, eh? Sasa yule binti sijui yupo single au kaka akimpenda wakakubaliana wanaweza wakawa wapenzi. Nafikiri mpaka kuchora tattoo ya Harmonize ni mapenzi mazito alionayo kwa Harmonize. Kwa hivyo kama Harmonize akiona kuna uwezekano wa yeye kuwa na mahusiano na yule binti, chochote kinaweza kikawezekana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanawaza labda huenda Mama Zuu na Baba Zuu watakuja kuwa pamoja kwenye mahusiano, kwa sababu Mama Zuu pia hatujui anamdate nani sasa hivi, lakini Harmonize alitangaza kwamba yuko single rasmi. Sasa kama Zuu anaweza akawarudisha wakawa pamoja kwenye mahusiano, basi mashallah, na sisi tunapenda kuona vitu kama hivyo. Lakini Chantel ambaye ni Mama Zuu alikataa kwenye ile session ambayo aliwaruhusu watu wamuulize maswali. Kama tulivyokuhabarisha kwenye habari iliyopita, ni kwamba Chantel alikataa kwamba hana mpango wa kurudi kwa Harmonize, wala Zuu hana hizo attitude eti kwamba anataka baba yake na mama yake warudiane. No, wewe ulisikia wapi? Chantel anakuambia hivyo, wewe ulisikia wapi? Hicho kitu ni hakipo. So Harmonize yupo single, lakini pia Sarah sijajua kwa sasa hivi anamdate nani, kwa sababu hajawa na mahusiano ya waziwazi kama ilivyokuwa kwa aliyekuwa mume wake Harmonize. Lakini pia Sarah, vidrama drama tangu wameachana na Harmonize bado vinaendelea na nini. Tunaona kuna kipindi alisema da, I miss my Audi, kwamba amemiss gari yake, na stories zikawa ni nyingi kwamba gari anayo Konde Boy mpaka sasa hivi na nini. Akaja kuposti picha tena baadaye kwamba the bad girl with her car, good afternoon guys, yani kwamba ile gari ambayo Harmonize alikuwa anaonekana nayo ni kwamba ni ya kwake na vitu kaa hivyo. Lakini baadaye ikaja kuvuja conversation, alikuwa anasema kwamba Harmonize ana mwanamke mwingine ni Muethiopia ambaye ni modo na ndio anatumia gari yake ambayo ni hiyo Audi. Lakini pia na yule ambaye alikuwa ana chat naye ni kwamba alikuwa anamuulizia kwamba kwa nini uliacha gari yako mpaka hivi vinatokea. Yeye pia akasema soon nitaenda kuvichukua vitu vyangu kwa sababu tulipogombana niliacha vitu vyangu kule na vitu kaa hizo. Yani mambo yalikuwa ni mengi ambayo yanaongeleka, lakini vyote hivyo watu wengi ambao wamepita kwenye mahusiano watakuwa wanavielewa kwamba drama drama kama hizi inakuwaga kuna mapenzi fulani yanakuwepo baina ya watu husika, ndio maana drama kama hizi zinakuwa zinatokea. Lakini kwa Sarah sijaelewa yeye ni bado anampenda Harmonize au bado yeye akili yake imefocus kwenda mbele, kama alivyosema mwenyewe kwamba anamwacha Harmonize kwa sababu hakutambua thamani yake. By the way, utakuwa umeona kwamba ushauri wake kama una make sense, yani Sio kwamba kama una make sense, ila ni ushauri wa kweli kwamba kama kuna kilio zaidi ya tabasamu, we sepa. Kama kuna mapigano mengi kuliko utani, sepa. Unasubiri nini bana? Kama kuna wakati mwingi unaumia kwenye mahusiano yako kuliko wakati wa kufurahi, hauna haja ya kuendelea kubaki. Kuwapenda sio sababu ya wao kukuangamiza, na kuwapenda haimaanishi wewe ndo ubaki hapo. Sara mwenyewe anakuambia hilo ni somo la maisha. Drop your comment hapo chini na usisahau kwamba hii ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official, lakini pia usisahau Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.